Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Kwa ujumla, labda nikizungumzia maandalizi, tuseme kwa 90% kila kitu kimekamilika. Tukianza na pitch, kwa mujibu wa mtaalamu aliyetoka TFF Bwana Gabriel Mwansele anasema kwamba zile nyasi kwa siku ya tarehe 2 zina uwezo wa kuchezewa mpira bila mashaka yoyote. Kwa hiyo kwanza hilo limetutoa mashaka, na ni kwamba kwa vyovyote pitch ile kwa siku hiyo mpira utachezwa. Na kingine ambacho tumekizingatia ni kwamba baada ya pitch kukamilika, lakini tunaona kwamba kesho zinaanza kuwekwa alama za uwanjani, yanaanza kusimikwa magoli na pamoja na vibendera pamoja na nyavu, ili zile sheria za sheria 17 za uwanja ziweze kukamilika. Kwa hiyo kazi tunamtegemea mkurugenzi wa mashindano wa TFF Bwana Salum Madadi ambaye atafika hapa usiku wa leo. Kwa hiyo akishafika tu kesho asubuhi hiyo kazi itafanyika na swala la pitch kwa 100% litakuwa limekamilika. Lakini pia tuna eneo la dressing room, kama baadhi yenu mmeshapita kule kwenye uwanja wa Mandela, dressing room zile kwa asilimia 95 zimekamilika. Kwa hiyo pia tunasubiri tu mkuu mkoa atakapofika ili tuweze kumkabidhi, kuona kwamba naye anawakabidhi watu wa TFF ili tayari kwa matumizi kwa ajili ya siku ya tarehe 2. Lakini pia kuna majukwaa kama mnavyoona, majukwaa yote ya uwanja wa Nelson Mandela tayari yamekamilika. Kikubwa tu tunatakiwa kuutumia sasa uwanja ule kwa ajili ya fainali hizo. Interest tutakuwa na mageti matatu yatatumika kwa ajili ya kuingilia uwanjani pale ili kupunguza msongamano. Unajua mageti yakitumika inakuwa pia ni rahisi, hata ukitokea lolote ni rahisi kuweza watu kutoka kwa urahisi na kuingia kwa urahisi pia. Lakini kuna swala lilikuwa linazungumzwa sana na naulizwa sana sana, swala la tiketi. Tiketi zitauzwa kuanzia siku ya Ijumaa na kiingilio kima cha chini kitakuwa shilingi 10,000 kwa mzunguko, lakini main stand itakuwa shilingi 20,000. Kwa maana ya kwamba tunazungumza main stand ni ile jukwaa ambalo limepauliwa na yale majukwaa twin yanayofanana nayo. Yale yote yatakuwa ni main stand. Kwa hiyo tutakuwa na viingilio hivyo viwili tu, shilingi 10,000 kwa sababu hii ni fainali kama mnavyojua, na shilingi 20,000 kwenye jukwaa kuu. Na tiketi hizi zitakuwa ni electronic, na kuna wataalamu kabisa watakuja kutoka TFF na mashine zile, na tumeona tuweke vituo ambavyo vitakuwa vinauza hizo tiketi badala ya kuuza tu sehemu moja, itakuwa ni vurugu. Kwa hiyo tutauza tiketi soko kuu, tutakuwa na kituo pale cha kuuza tiketi zetu, lakini pia tutakuwa na sehemu ya kuuza pale Mandela, tutakuwa na sehemu ya kuuza tiketi, lakini pia tutakuwa na sehemu ya Chanji, tutaweka kituo pia kwa ajili ya kuuza tiketi, lakini pia pale Double Road maeneo ya safari pale kwenye ile stationery ambayo ilikuwa mwanzo inatumika kama ofisi ya Rurefa, pia tutakuwa tunauza tiketi pale.
Subscribe Mwananchi Digital.